Karibu tujumuike katika dakika hizi za michezo kuzitazama zile ambazo zimechomoza katika ulimwengu wa michezo, hasa katika klabu ya Young Africans ambako inatajwa rais wa klabu ya Young Africans, tunamzungumzia Engineer Hersi, ameweza kutoa tamko zito kuhusiana na wachezaji wa klabu hiyo ya Young Africans. Ameweza kutoa onyo au wajitazame kwa jinsi ambavyo wanaperform katika pitch, na moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kwamba kuelekea dirisha dogo la usajili, Engineer Hersi huenda akaongeza majembe mengine kadha wa kadha kuhakikisha kwamba anakilinda kikosi chake ambacho anahakika kitamfikishia malengo yake ambayo wamejiwekea kwa mwaka huu. Na malengo ya Young Africans ni kufika katika robo ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kuchukua ubingwa wote wa ndani, yani makombe yote ya ndani, kuhakikisha kwamba wanachukua ubingwa. Tukianza na ngao ya hisani, tayari wameshakwisha kuiweka kibindoni. Bado makombe mengine ambayo yanatazamiwa kama CRDB Federation na NBC Premier League na makombe mengine ambayo yataendelea kuchezwa kwa hapa ndani. Hayo yalikuwa ni malengo ya Engineer Hersi Said, lakini akawaangushia jumba bovu baadhi ya washambuliaji wa klabu hiyo ya Young Africans, na akasema kwamba kunako dirisha dogo huenda akaongeza washambuliaji ambao watakuwa wako fit, ambao pia watakuwa wanampa matokeo wakati wowote, ikitazamiwa kwamba katika klabu ya Young Africans wako na ukaribu mkubwa sana na Fred Michael Kouablan ambaye alikuwa pia ni mshambuliaji wa klabu ya Simba Sports Club. Hapo baadaye wakaachana naye na kumtoa kwa mkopo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo viliwashangaza wana michezo ni kumuona Fred Michael Kouablan akifanya mazoezi na baadhi ya wachezaji wa Young Africans. Kwa hiyo kwa nukta hiyo tunaona kuna ukaribu mkubwa sana kati ya Fred Michael Kouablan na Young Africans. Kwa sababu hiyo pia na kuwataka Engineer Hersi kuwataka wachezaji wa Young Africans wajitazamie kwa jinsi ambavyo wana perform, kwa maana kwamba kuna uwezekano mkubwa kati ya Fred Michael Kouablan anaweza akajumuishwa katika kikosi cha Young Africans kunako dirisha dogo hapo Januari. Yapo mengi sana ambayo yamezidi kutrend na kuhappen. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku drop comment yako hapo kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe. Mimi nitakuja kukupaisha na kuja kupita nayo katika comment, katika wakati wa kusoma comment, mimi nitakuja kupita na comment yako, ni muhimu sana kwa upande wetu. Langu jina naitwa Dio na hii hapa ni HNT Media. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea kila update ambazo zinaendelea ku happen na zinazoendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika klabu za kupendwa ambazo unazipenda hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.